Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tuko na Petitman pamoja na dadake Diamond ambaye ni Esma Platnumz. Petitman pamoja na Esma hawa ni mtu na mpenzi wake.
Yeah.
Kwa wale ambao walikuwa wafahamu, hawa ni mtu na mpenzi wake. Sasa licha kwamba ni mtu na mpenzi wake, lakini vile vile ni mtu na mzazi mwenzake. Kwa sababu tayari wameshapata na mtoto na sasa ni mtoto wa kike na hadi sasa hivi yuko fresh kabisa, unaona eh?
Yeah.
Sasa kitu kimoja ambacho natakiwa ujue ni kwamba hawa jamaa Petitman pamoja na mpenzi wake huyu ambaye ni dada yake Diamond ambaye ni Esma Platnumz bwana, walishawahi kuingia katika mgogoro kipindi cha nyuma, wakajaga wakaachana. Unajua zile waliachana na nini, kila mmoja akawa na maisha yake. Petitman akapita kushoto, Esma Platnumz akapita kulia, na wakaja tena wakarudiana. Unaona waliporudiana na nini, so mapenzi yakawa motomoto kweli. Video kama video tulikuwa tunaziona kila siku, video za mahaba wa Petitman na nani huyu Esma anaonekana kulia, anamlilia bwana, mimi sitaki uende kazini, nataka ubaki nyumbani.
Esma Platnumz.
Unajua yale mahaba motomoto eh?
Mahaba mazito yani watu wanasema mahabati bin mahabati. Kwa hiyo yani lazima unakuwa yani mwanaume unajisikia furaha.
Unajisikia furaha. So tutakula nini?
Unamwambia sasa tutakula nini mamangu, nisikwenda kazini eh? Kwa hiyo niruhusu tu mamangu niende.
Yaani kwenda kazini unabembeleza, na ukikosa hela unalalamikiwa.
Sitaki. Si wewe una hela, mimi nataka niende saluni, ndio utajua kwa nini ile siku libaki nyumbani. Unaweza ukatubu dhambi zako zote. Mwanamke bana, sio kumuendekeza.
Kweli.
Inabidi ufikie hatua ufanye maamuzi kama mwanaume. Yaani usimame kama mwanaume.
Kweli.
Bana, kazi ni kazi na muda wa mapenzi ni mapenzi.
Kweli.
Sasa ukimsikiliza mwisho wa siku yeye atakuja kombe la saluni alafu una hela. Na wewe mwenyewe ndio kwambia usiende kazini, mimi nimekumiss leo. Ni hatari sana mama.
So mapenzi alikuwa ni ya motomoto kweli kweli kipindi kile ambapo wamerudiana, unaona kulialia kama huko nini, video za hapa na pale nini. Of course watu wengi walidhani kwamba hawatakaa waje waachane tena, lakini sikendo bwana zikaja zikavuma kwamba Petitman pamoja na dadake Diamond ambaye ni Esma hawapo tena pamoja. Nini tatizo? Tatizo hadi leo halijulikani. Na Petitman ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alikuwa anasherehekea birthday na nini, so akaweza kuandika ujumbe mrefu kweli, akasema kwamba katika sekta ya kimapenzi kidogo nimeamua nitulie, manake akawa tayari ameshaweka wazi. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa nadhani, ilikuwa ni mwaka jana, unaona.
Okay.
So aliamua kuweka wazi kwamba yeye bwana na Esma ndo basi tena, kwa sababu mikiki mikiki za hapa na pale hawapatani na nini, so haina haja tena ya kuendelea na mapenzi, unaona.
Mzidi. Kweli.
Na akasema kwamba si hivi kuja tena kupata mwanamke mwingine hadi atulie tulie kwanza, atazame upepo. So unajua tena mapenzi ukikurupukia ndo hivyo.
Ya, lazima uyumbe of course. Lakini lazima uyumbe ila, lakini huyu jamaa anapendwa sana na Mama Dangote.
Anapendwa sana. Yaani katika watu ambao wanapendwa na Mama Dangote, huyu jamaa anapendwa sana.
Anapendwa sana. Yeah. Anapendwa sana. Sababu mara nyingi sana.
Yaani ukifikiria Mama Dangote ni mamake Esma, lakini kijana ambaye kamuoa mtoto wa Mama Dangote anapendwa na Mama Dangote kinoma.
Yeah, okay.
Yaani manake ni mkwe,
Mkwe ambaye anamkubali sana.
yani amuiti mkwe ila wanatanianaga, yani unajua zile muruguru wewe sijui ni nini, yani lakini heshima inabaki pale pale, lakini wanataniana Tanzania ni mtu na shemeji yake.
Yeah, matani yale lakini heshima inabaki pale pale. Kweli. Kabisa.
Unaona, ni mtu na shemeji yake. Of course ni kitu kizuri sana, unajua ukizoeana hivyo na mamko unakuwa hata kama kuna tatizo
Unaweza kumuelezea.
yani sasa mimi sielewagi kwamba why sasa Mama Dangote ashindwe kuwashauri bwana, hebu tulieni basi.
Unajua kinachokuja kugundulika kwamba Esma ndo atakuwa na matatizo. Unajua kama Petit mwenyewe anaongea na mama Diamond mwenyewe, mama Esma mwenyewe fresh, wana mara nyingi sana wanapiga mapicha pote wako Uncle Shamte, Petit Man na nani na Mama Dangote mwenyewe wanapiga picha pote, wanapiga story kama kawaida. Lakini unakuja kuangalia na leo sasa, yani sababu ya mpaka kusema kwamba hivi mwenye matatizo atakuwa ni Esma ni baada tu ya Petit kuongea kauli moja kwenye Cook with Wema. Umeona? Kwa sababu amesema kwamba Wema amemuuliza maswali kwenye kipindi cha Cook with Wema, alikuwa naye kwa wiki hii, alikuwa na Petit. Amemuuliza kwamba je, unamisi Esma? Alichokijibu akisema yeah, of course namisi sana na sometimes nafikia point najutia kuachana naye, unaona? Kwa maana yake anamisi, kumbe kama endapo mamake angekuwa anaweza wa kumshawishi Esma kurudi kwa mshikaji, wangekuwa wamesharudiana. Sasa kama mwanaume amekile mwenyewe anamisi, kumbe mwenye tatizo anaweza kuwa ni mwanamke.
Okay.
Kweli eh?
Ya, kwa hiyo mwanamke inawezekana ana tatizo labda hamtaki mshikaji.
Na huenda pale awali alikuwa anampenda, lakini baadaye sasa wakaja kuona yani tumekorofishana, tumerudiana, tumekorofishana, tumerudiana tena. Unajua mwanamke aga anawahi kukata tamaa sana.
Ya sana sana, na kata tamaa, nasema sana najirudisha, inaonekana mimi labda naonekana wiki sana, yani nimekosa mwanaume mwingine au yani ana nini cha tofauti na wanaume wengine. Kwa bana Esma mshikaji yeye ndo kakiri kabisa kwamba ameulizwa na Wema kwamba vipi unamisi, akasema ya namisi mzazi mwenzio, baba mama Tarajali. Nani Tarajali?
Mama Taraji.
Taraji, ya Taraji. Ukajua Tarajali. Taraji, mama Taraji asema majina ya wasanii, majina ya Kiarabu.
Majina ya kistayo mzee baba.
Sasa bana ndo akasema kwamba of course anamkumbuka na sometimes unafikia point anajutia kuachana naye, unaona? Kwa hiyo bana Esma ndo atakuwa na matatizo. Kwa mimi sasa maoni yangu, kwa sababu kama mwanaume anaelewana na mama mkwe, anamkumbuka mke wake, je, tatizo gani ambalo liko hapo ambalo limeshindwa sasa kuwarudisha wakarudi kwenye
Kutatuka, yani hilo tatizo ambalo limeshindwa kutatuka.
kutatuka, afu wakarudi kwenye uhusiano kama ilivyokuwa zamani. Umeona? Kwa unakuja unaweza kuona kumbe huenda Esma ndo chanzo cha matatizo au Esma hamtaki mwanaume. Umeona?
Okay.
Na huyu jamaa hivi Esma hana mke?
Ya, hana mke. Ya, alisema kwenye mapenzi ametulia kabisa yani.
Hana mke. Esma hana mme.
Esma hana mme.
Sasa hawa watu sasa hapo unashindwa kuelewa, na Juma alikuwa anakuambia muda sio mrefu anaenda China na Esma anaenda China kufanya biashara, si unajua?
Yuko karibu na Juma Lokole tu. Anaenda China na Esma.
Sasa sijaelewa kwa nini hawa, yani mtu unaishi, unajua sasa kuna mwanaume wewe unampenda au wewe mwanaume unajua kuna mwanamke ambaye unampenda, ushakuzaa naye, kwa nini usirudi ukakaa naye mkaendelea kutengeneza familia na maisha yakaendelea kama kawaida?
Ndio hivyo anarudiana lakini nyota haziendani.
Haziendani kia manake kwamba akija biashara Esma na yumba
Yani nyota haziendani kwamba wanakaa siku chache wanaachana.
wanaachana. Kwa hiyo unakuta kuna matatizo mle. Unajua mambo hata ya mitandao nao ovyo ovyo sana.
Kweli.
Unajikuta anaingia tu hivi message zile za kubaby nimekumisi. Unajua kwa Tanzania wapendi ndoa za watu. Yaani wapasua vichwa tunawaita. Yaani mtu hapendi ndoa ya mwenzake. Akisha tu wamerudiana tena. Ngoja tuanze. Unajua zile kumtongoza Esma au jamaa anatumia message na wanawake, unajua vile ile kuonyesha tu kwamba Esma hajachukie afanye hivi na hivi.
Yeah.
Unajua mitandao ya Tanzania, yaani superstar anaishi maisha ya shida sana. Bwana sisi ambao sio mastar. Sisi ambao sio mastar tunaishi kwa amani sana sana.
Yeah, of course. Raha mno.
Au yule sehemu yote.
Una uhakika wa kwenda sehemu yoyote muda wote.
Unajua yule jamani Mluguru kama Uncle Shamte. Ako unaona au kwani Uncle Shamte asifanye neno kwa sababu Uncle Shamte namuona ni mtu fulani ambaye anaweza kufanya ma connection kama kawaida. Maana yani yule ninavyomchukulia mimi akiamua kitu chochote kwamba nisimamie basi mimi Tanasha yule kwa Mondi anaweza akaweza. Unaona?
Kweli.
Ya anaweza. Unajua anaweza.
Zari kurudi kwa Mondi. Hamisa kurudi kwa Mondi.
Hapo ndo changamoto. Anaweza lakini anaweza pia.
Wema kurudi kwa Mondi.
Wema waga tunamtoa kabisa. Unajua bana Wema alikuwa mpenzi wake, alikuwa ni mpenzi wake Diamond.
Ameshabaki kwa mshikaji.
Ambao tunakuwa tunawapa nafasi ya kurudi ni wale ambao wana watoto. Umeona?
Okay.
Wema yani kusema tena Diamond kabisa, sidhani hata kama ule moyo upo wa Diamond kwamba eti mimi nampenda Wema. Unajua? Yaani kwamba mimi nampenda kimapenzi, sidhani kama hiyo ipo tena sasa hivi. Ila tu ilikuwa ni zamani kwa sababu wametoka mbali wote kipindi kile, moyo wangu nini, moyo moyo nini, mapenzi kama yote kila sehemu picha picha Diamond bado, yani Diamond kwa bado, yani Diamond kipindi hicho. Sasa ndo ameingia kwenye mstari lakini kwa bado. Unaweza kuniambia kwa miaka aliokaa Diamond afikie tena kurudiana na Wema kimapenzi kabisa kama yani mimi nakupenda, inakuwa ni uongo wa hali ya juu.
Okay.
Yaani ni uongo wa PhD. Kwa hiyo inakuwa ni uongo mkubwa sana. Ni uongo mkubwa sana.
Inakuwa ni uongo mkubwa. Kwa hiyo nali Uncle Shamte la feli kuunganisha bwana Esma pamoja na Petman.
Atakuwa Esma na matatizo. Esma na matatizo na
Usiseme lakini ana matatizo wakati hujui.
mimi nahisi kwa sababu kama huyu mkwe anaongea na baba mkwe fresh, anaongea na mama mkwe fresh, anaongea na kina Chibu fresh. Leo hii sasa dada yao au mtoto wao kwa nini yeye ameshindwa kurespond na kawa au hatujui nyuma ya pazia huenda kuna vitu vinavyoendelea kwa sababu wale ni wazazi. Masuala ya kumpigia simu lete mtoto nimemisi na kalala kule kawaida kabisa, umeona?
Yeah.
Kwa hivyo japokuwa wapo wote.
Japokuwa wako pamoja.
No, kwa maisha kama huwa yapo yani.
Yeah, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.